Gilly Bonny Online TV.
Leo shirikisho la soka la miguu Afrika CAF wameweza kutoa renki ya vilabu bora barani Afrika ambavyo vimepanda renki baada ya hatua hii ya hatua ya nusu fainali kucheza mkondo wa kwanza, tunaelekea katika mkondo wa pili. Kupitia peji ya Saleh Ali Jembe ameposti listi ya CAF za vilabu bora barani Afrika ambazo zimefanya vizuri. Tunafahamu Young Africans wao ni kwa mara ya kwanza wanaingia katika top 10 ya vilabu bora barani Afrika, rekodi ambayo ilikuwa ikishikiliwa na klabu ya Simba ambao wao wameporomoka kutoka namba 9 mpaka kufika namba 10 baada ya misimu mitano Simba kuwa juu katika takwimu za ubora Afrika, baada ya Yanga kuongoza kundi dhidi ya kundi la kombe la shirikisho na nusu fainali, mguu mmoja fainali imepaa juu ya Simba kwa mujibu wa mtandao maarufu wa takwimu za CAF. Baada ya Simba miaka mitano mfululizo kuwa juu kwenye viwango vya soka barani Afrika, huku Yanga kwa mara yao ya kwanza wakiingia kwenye hatua ya nusu fainali, lakini pia wakiongoza kundi lao la kombe la shirikisho na wakiwa na asilimia kubwa ya kucheza hatua ya fainali, imewafanya CAF kuwaongeza renki kutoka nafasi ya 28 mpaka kufika nafasi ya 9, nafasi ambayo hapo awali ilikuwa ikishikiliwa na klabu ya Simba ambao waliweza kushikilia takribani miaka mitano mfululizo, kwa sababu alikuwa akipata nafasi ya kucheza hatua ya robo fainali mara 4 mfululizo. Sasa hii ni listi ya timu ambazo zimekuwa zikishiriki kwenye hatua hiyo kama unaona, namba 1 ni Al Hilali, ni Al Ahly, namba 2 ni Wydad Casablanca, lakini namba 3 ni Zamalek, namba 4 ni Pyramid, namba 5 ni FC Rabati, namba 6 ni Mamelodi Sundowns, namba 7 ni Future, namba 8 Al Hilal Omdurman ya Sudan, lakini namba 9 ikienda kwa Young Africans, namba 10 ikiwa ni Simba Sports Club. Hiyo ni renki ya CAF baada ya kutoa siku ya jana. Kwa hiyo unaona hapo namba 1 ni Al Ahly, Wydad ikiwa namba 2, Zamalek namba 3, Pyramid namba 4, namba 5 FS Rabati, nambari 6 Mamelodi Sundowns, nambari 7 ni Future Rabati, ni Future Al Hilali nambari 9, nambari 8, nambari 9 ni Young Africans, nambari 10 ni Simba. Al Ahly Afrika ikiwa ni namba 1, lakini kidunia ikiwa ni namba 5, Wydad Afrika ikiwa namba 2, kidunia ikiwa ni namba 30, Zamalek Afrika ikiwa namba 3, kidunia ikiwa namba 47, Pyramid Kiafrika ikiwa ni namba 4, kidunia ikiwa ni namba 55. Hiyo ni listi ya top ya vinara wa renki ya CAF barani Afrika. Yanga ni mabingwa wa kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia Young Africans wapo kwenye hatua nzuri ya nusu fainali ikiwa tayari wameshatanguliza mguu mmoja kwenye hatua ya fainali. Kwa hiyo lolote inaweza likatokea kwenye hatua ya fainali ambayo itaenda kuchezwa home and away. Kama atafanikiwa kupita atakuwa anamsubiri bingwa kati ya it means nafikiri ni ASEC Mimosas na USM Alger ambao mchezo wa kwanza uliochezwa pale Ivory Coast ulienda sare ya bila bila. Kwa hiyo mchezo wa pili utaenda kuchezwa kule nchini Tunisia ambapo MC Alger ndio wenyeji wa mchezo huo. Kwa Yanga kama watafanikiwa kushinda mchezo wao wa kesho dhidi ya Marumo Gallants watakuwa wamekata tiketi ya kuingia kwenye hatua ya fainali na watamsubiri mshindi kati ya FS ASEC Mimosas dhidi ya MC Alger. Fainali hii itakuwa inacheza nyumbani na ugenini, kitu ambacho ni faida tena nyingine kwa Young Africans. Wao watapata nafasi kama wakiingia fainali watapata nafasi ya kuanzia fainali ugenini na kuja kumalizia nyumbani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.